Wakati mwingine tena leo katika chaneli ya Musa Bigambo TV. Na mwandaaji wa makala yako hii leo ni Musa Bigambo. Tumekuwa tukikuletea makala mbalimbali zinazohusiana na watu mashuhuri au watu maarufu waliowahi kufanya mambo makubwa sana katika nchi ya Tanzania, na tunaona wanaendelea kukumbukwa sana na kuwa role models wa vijana wengi sana wakiiga mifano kutoka kwao. Kwa hivyo leo mtangazaji wako ni Musa Bigambo katika chaneli ya Musa Bigambo TV. Hakikisha kwamba unapotembelea katika chaneli yetu usisahau kuviews, kulike pamoja na kusubscribe, na hapo tutakuwa tunaenda sawa. Leo nimekuletea makala nyingine inayomuhusu legend Salama Zaulat Jabir. Tunaweza kumuita ni legend Salama Zaulat Jabir kutokana na mchango wake mkubwa sana aliyoufanya katika taifa la Tanzania au katika jamii, ambapo kwa tunaona vijana wengi wamekuwa wakiiga nyayo zake kutokana na mambo anayoyafanya. Kwa hivyo leo tutazungumzia zaidi historia yake na tujue Salama Jabir yeye ametokea wapi, amezaliwa wapi, struggle zake mpaka leo kufikia mafanikio makubwa sana aliyonayo. Kwa hivyo endelea kuwa na mimi katika kipindi hiki uweze kumfahamu vizuri legend mwanadada pambanaji Salama Zaulat Jabir. Majina kamili anaitwa Salama Zaulat Jabir. Yeye amezaliwa Oktoba 1 mwaka 1984. Na pia Salama ni mtoto wa pili kwenye familia yao. Alizaliwa huko visiwani Zanzibar na alipata elimu yake mkoani Tanga. Na pia tunaona Salama amekulia jijini Dar es Salaam ambapo ndipo makazi yake yalipo mpaka hivi sasa. Salama yeye alipomaliza elimu yake ya chuo akiwa na umri wa miaka 20 alivutiwa sana na redio ya Times FM. Na hivyo ndivyo ilikuwa ndoto yake toka akiwa mdogo sana kufanya kazi katika redio hiyo. Alikuwa akitamani sana kufanya kazi katika redio hiyo kwa ajili ya kutimiza ndoto zake. Tunaona na baadaye alihamia East African Radio kwa ajili tena ya shughuli zake hizo za utangazaji. Na pia tunaona kwamba baadaye Salama Zaulat Jabir akiwa na AY walianzisha kipindi cha Planet Bongo ambacho kilifanya vizuri sana na kilikuwa kikifuatiliwa na watu wengi sana na ambacho kilikuwa kinafanya vizuri sana, na hapo ndipo tunaweza tukasema kwamba umaarufu wa Salama Zaulat Jabir ulipoanzia. Hivi sasa Salama anajulikana kama mtangazaji na mtayarishaji wa vipindi katika television nchini Tanzania. Na pia tunaona kwamba Salama Jabir amechangia sana kukua kwa vijana au kuwaibua vipaji vyao, na wengi wamekuwa wakifikia malengo yao au wakifikia ndoto zao kutokana na yeye kuwapika vizuri au kuwaonyesha njia katika platform nyingi sana ambazo amekuwa akizianzisha. Kwa mfano tumeona kama amekuwa jaji katika ile Bongo Star Search, na nafikiri nikisema hivyo watu wengi wanaelewa. Tunaona kwamba amewafunza vijana kuwa weledi, kuwaonyesha ubunifu wao na kuwaonyesha kwamba wanaweza kuwa ni watu wakubwa sana endapo wanapokuwa wakitumia vipaji vyao kupitia Bongo Star Search ambayo tunaona imetoa watu wengi sana, na sasa hivi watu wengi wana majina makubwa. Hilo halipingiki. Tunaona kazi zote amezifanya na wenzake akiwemo ni Salama. Linamtazama au jamii inamtazama kama kijana ambaye ni role models wa vijana wengi na ni mfano wa kuigwa. Kumwona Salama Zaulat Jabir maarufu kama Salama Jabir, unaweza ukamuona kwamba ni mwana kuongea katika mavazi, katika kusocialize na watu. Kwa hivyo unapozungumzia ma legend au vijana wengi katika taifa la Tanzania, huwezi kumwacha legend Salama Jabir kwa kuwa amefanya mambo mengi sana ya kukumbukwa na mambo mengi sana mfano katika jamii.
Na pia mimi mwenyewe amekuwa akiniinspire sana tokea niko mdogo sana, kipindi niko elimu ya msingi nimekuwa nikimfuatilia sana, hususan katika yale mafema ndio nilianza kumuona pale Salama Jabir. Kwa hivyo niliendelea kumfuatilia kutokana na confidence alionayo, ujasiri wa kuweza kuzungumza mbele ya watu, kumanage watu. Kwa hivyo na mimi imenisaidia sana mimi kufika hapa leo nilipo. Kwa hivyo Salama mimi ni role models wangu mzuri, na pia ilikuwa ni ndoto yangu kuja siku moja nitakapokuwa niweze kumwandikia makala ambayo inaweza ikamuelezea kwa namna ambayo mimi naifahamu na jamii inavyomtazama kama mjenzi wa taifa au mjenzi wa jamii. Ulikuwa na mimi katika kipindi hiki katika chaneli ya Musa Bigambo, na pia nitaendelea kukupa historia ya watu mbalimbali ambao wamewahi kufanya mambo makubwa sana katika nchi ya Tanzania na kukumbukwa. Kwa hivyo endelea kukaa na mimi katika vipindi vyangu, na pia unapotembelea katika chaneli yangu usisahau kuview, like pamoja na kusubscribe, na hapo tutakuwa tunaenda sawa. Endelea kuwa na mimi katika vipindi vijavyo na nikutakie mchana mwema. Ni wakati mwingine tena leo katika chaneli ya Musa Bigambo TV, na mwandaaji wa makala yako hii leo.